Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Leo tutakuwa na Mwalimu Isaac Mang'ola, atatupitisha kuna programu ambayo ameiandaa kwa ajili ya walimu na wazazi kwa sababu ya watoto ambao wanapata D ili waweze kupata A. Kaa hapo uweze kumsikiliza Mwalimu Isaac ametuandalia nini siku ya leo. Hello, habari za uzima mwalimu?
Yes. Habari nzuri, habari za huko?
Aise, tunamshukuru Mungu, sijui upande wako huko.
Ya huku tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na tunaendelea na ujenzi wa taifa.
Safi sana. Aise, sisi tumekupigia na imani kuna project ambayo iko mbele yetu kwa ajili ya kuwabrush walimu pamoja na wazazi kwa kuandaa watoto ili waweze kuwa wanapata ufaulu wa A sio wa D.
Ndio, ndio, ndio,
Sijui ndio, sijui kama swali langu limekaa vizuri, lakini nilitaka utupitishe kuna kile kitu ambacho umejiandaa kwa ajili ya kuwatrain walimu pamoja na wazazi kwa ufupi tu.
sawa kabisa. Naam, kwa kifupi ni kwamba nikianza kwa mzazi, tutahakikisha mzazi anaelewa au anajitambua kwamba yeye ni hazina isiyofutika kwenye kumbukumbu ya mtu yeyote, kwamba mzazi anapotamka neno, lile neno ni kumbukumbu isiyofutika, kwa maana ya kwamba unaweza ukamkuta mtu ana miaka 80 au 90, mzee kabisa, lakini anakumbuka aliambiwa nini na mzazi wake akiwa na miaka 12.
Ndio,
Kwa hiyo tutampitisha mzazi ajitambue kwamba yeye ni hazina isiyofutika, hasa maneno yake anapoyatumia vizuri katika taaluma ya mtoto, katika kuelekeza taaluma ya mtoto ha?
yani kweli. Ndio,
Ayatumieje yale maneno, kwa sababu yeye ajitambue kwamba ni hazina isiyofutika, na pia jinsi gani anaweza akatumia yale maneno kusapoti taaluma ya mtoto. Kitu kingine, tutampitisha mzazi ataelewa vitu 7 vinavyothibitisha kuwa yeye mzazi ama mlezi ni hazina isiyofutika na ina nguvu kubwa sana kwenye sehemu kubwa ya binadamu yeyote yule. Na pia tutamfundisha mzazi kwamba ni kwa jinsi gani neno lake kama mzazi au mlezi linavyoweza kuwa chachu kubwa ya kuimarisha ndoto ya mtoto ama elimu ya mtoto ama juhudi za mtoto, kwamba kwa jinsi gani neno lake kama mzazi au kama mlezi linaweza likaimarisha hata juhudi za mtoto za kila siku za kuwahi shule na kupambana na masomo.
ndio, ndio,
Na pia tutampitisha mzazi kwa ufupi kwamba ataelewa mbinu 12 za kutambua uwezo wa mtoto ama kipaji cha mtoto na jinsi ya kumsaidia kuimarisha kipaji chake. Hapo kwa ufupi sana, yani hii nadhani ni 0.000% ya vitu ambavyo tutavimwaga kwenye training.
ndio, ndio. Sawa sawa, na kuelewa vizuri.
Unanielewa eh? Tukienda kwa mwalimu kwa ufupi, mwalimu tutaanza na makosa eh?
Ndio,
Tutatumia ile method ambaye tuna highlight kwanza makosa unayoyafanya.
ndio,
Tutayatambua makosa zaidi ya 20 anayofanya mwalimu akifundisha darasani na jinsi ya kuyaepuka. Tutatrain hiyo kwamba waelewe hayo makosa wanayoyafanya na jinsi ya kuyaepuka.
ndio,
Na pia tutampitisha mwalimu aelewe ili kufikia malengo ya ufaulu wa A ni mikakati ipi anatakiwa awe nayo. Kuna mikakati ya mwalimu wa somo, mkakati wa mikakati mbalimbali ya mtaaluma kama mtaaluma anayewasimamia walimu wa masomo, kuna mikakati kama mwalimu mkuu anayesimamia shule, alafu mkurugenzi wa shule pia mikakati yake ili afikie malengo yake, na pia meneja wa shule, maanake shule za private zina mameneja, wameajiri mameneja.
ndio, ya,
Kwa hiyo tutawapitisha huko waelewe hiyo mikakati, washibe. Na vitu viwili vya mwisho ni mbinu za kisasa za ufundishaji kwa kuzingatia mazingira ya sasa na matumizi ya teknolojia, na jinsi mbinu hizi zinavyoweza kumtoa mtoto kutoka kwenye ufaulu wa D hadi A, sio D kwenda C au D kwenda B.
eh, eh, ndio,
Ninachozungumzia hapa mnielewe kwamba ni D, ufaulu mwenye ufaulu wa D kwenda A na yule mwenye ufaulu wa E kwenda A. Yaani mimi nacho target hapo ni kwamba ni A au na ufaulu wa A. Kwa hiyo kuna mbinu ambazo zinajumuisha mazingira ya kisasa na Teknolojia na jinsi gani ya kutumia teknolojia mwalimu ili aweze kufikia lengo hilo.
ndio,
Cha mwisho kabisa, tutajifunza kwamba je, ni kwa nini, tutajifunza kwa kina sana, je, ni kwa nini mtoto mwenye ufaulu wa alama E au D anao uwezo wa kusimulia mpangilio wa matukio katika filamu baada ya kuitazama?
Ndio.
Kwa nini mtoto ana uwezo mkubwa hapo kwenye filamu kuelezea? Ameshaitazama alafu anaulizwa, hebu tuambie, ingia. Tutatumia mbinu za kisaikolojia, tuta highlight pale, tutajua kwamba ni kwa nini na nini kifanyike ili watoto wetu waweze kupata ufaulu wa A. Nadhani kwa kifupi sana ni hayo.
Ndio.
Wanaweza wakapata picha kidogo na, lakini hii ni 0.00001 ya percent ya kila kitu. Masomo ni mengi mno mno mno. Tumeandaa episode nyingi nyingi na zinaendelea kutoka. Tukishaanza kuziachia zitakuwa zinaenda mfululizo. Tutaachia moja asubuhi, moja jioni, moja asubuhi tukishaanza. Kwa hiyo masomo ni mengi mno na ni fursa ya pekee.
Ndio.
Wazazi huwa hawanaga hawapatagi training mahali popote. Sasa na hii ni kitu cha pekee na ni program mpya. Naweza nikasema ni program mpya Tanzania. Sijui nchi zingine wanafanyaje, lakini kwa Tanzania program hii sijawahi kuisikia kwamba mzazi anapewa training na akifanya vile, na pia akishaelewa mwalimu anatakiwa afanyeje. Hata kama mtoto anasoma katika shule ambayo mwalimu hajapata hii training, ye mzazi anaweza kawa kioo kizuri sana cha kumuongoza mwalimu.
Ya, hakika hakika ise. Karibu sasa ujiunge kwenye programu hii ambayo inafanyika online kupitia magrupu ya WhatsApp. Lakini pia kwa wale wenye shule wanaohitaji programu hii iweze kufika kwenye shule zao kwa ajili ya walimu au wazazi wa eneo husika, tutaweza kufika pia. Mnaweza kutupigia kupitia simu namba 0763 21 12 85 au unaweza kututumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 0653 28 38 90. Wote mnakaribishwa. Gharama ya program ndani ya wiki mbili kwa mtu mmoja ni shilingi 30,000 tu. Upatapo taarifa hii, mwambie na mwenzio. The Jinnaz Platform, sauti ya wapambanaji.